Muda mchache mara baada ya Haji Manara, msemaji wa klabu ya Yanga huyu, kuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 2 cha kutojihusisha na masuala ya soka nchini na nje ya nchi, lakini pia kutakiwa kulipa fine ya shilingi milioni 20. Yeye mwenyewe amekuja katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii na kuvunja ukimya kwa kuandika maelezo ya kutoa shukrani katika kile ambacho kimetokea hivi sasa. Sasa ameandika kuwa iwe ni jambo la kheri au shari, neno langu kuu ni kumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi kwa neno moja kubwa lenye maana pana sana. Halafu akaandika neno alhamdulillah kwa maana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha akaandika maneno ya Kiingereza thanks football, ikimaanisha kuwa asante mpira ama kwa maana ya asante mchezo wa soka. Lakini pia katika posti hiyo ameweka picha yake mwenyewe akiwa ameshikilia kombe la shirikisho la Azam ambalo Yanga amelipata mwaka huu, na kuna comments nyingi sana ambazo zimekuja hapo chini, kila mmoja akizungumza la kwake. Lakini pia katika wale watu ambao wameonekana kuguswa sana na hiki ambacho kimemtokea Haji Manara ni mtangazaji wa Wasafi FM Zungu. Yeye ameandika waraka kabisa katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, na hapa ninausoma kama vile ambavyo yeye mwenyewe ameandika. Anasema kwamba moyo wangu unaniuma, halafu kwa msononeko unaniambia atasamehewa tu na maisha yatarudi kama kawaida. Najaribu kuuliza moyo, kwa nini namuonea huruma mtu huyu na alikosea kweli? Moyo unaniambia Zungu, fikiria jamii yako ya watu wenye ualbino, ni wangapi walipata nguvu na kuheshimika mitaani kupitia yeye. Moyo unaendelea kusema, je, ni wazazi wangapi walipanga kukataa watoto wao wenye ualbino ila kupitia Manara wakabadili mawazo? Mtu huyu ameiheshimisha jamii yetu. Wakati tukiwa kwenye mazungumzo ya moyo, ubongo unaingilia mazungumzo yetu kwa kusema, nafikiri alipaswa kuendelea alipo kwa maslahi yetu. Yeye ni kioo cha ushujaa na ushindi wetu, ni taswira hasa ya nguvu zetu. Ubongo unaendelea kusema, hata kama ni nani alitakiwa kuwa na nidhamu, ni kama alijisahau. Anyway, sheria imechukua mkondo wake, lakini nilitamani kumuona zaidi kwa maslahi ya kizazi chetu. Tunahitaji idadi kubwa ya watu wenye ualbino mashuhuri ili kusaidia kupunguza dhana potofu dhidi yetu. Akaandika tena, NB, tunahitaji nafasi ya kuaminiwa kuliko hisani na misaada, ila nidhamu ni msingi wa yote. Hapa pia naye kwa upande wake kuna comments ambazo zimefuata mara baada ya kuwa ameandika hicho kwa hisia sana kuhusiana na jamii ya watu wenye ulemavu wa ngozi ama ualbino kama ambavyo imekuwa ikizoeleka kuitwa. Mmoja anasema usifanye kosa ukakimbilia mapungufu yako, kila kitu fanya kwa weledi. Mwingine akasema sasa mbona kama unachanganya mambo ya ubaguzi, kwa hiyo mwenye mapungufu yoyote akikosea hatakiwi kuadhibiwa. Mwingine yeye akawa amemuunga mkono akisema well said, yani akimaanisha kile ambacho amekisema Zungu ni sahihi. Comments ni nyingi sana, lakini pia maoni ni mengi sana. Nimepita pia katika page ya mchambuzi wa masuala ya soka Oscar Oscar. Yeye kama kawaida huandika kwa utani, lakini kwa hili inaonekana pengine labda amemaanisha ama hajamaanisha, lakini kile ambacho amekiandika anasema kifungo cha miaka 2 na faini ya milioni 20 ni adhabu iliyojaa chuki na kukomoa. Hapa pia naye amekutana na comments nyingi sana, wengine wakimuunga mkono, lakini wengine pia nao wakionekana kumpinga. Wewe una maoni gani ama uko upande gani kuhusiana na hiki ambacho kimemtokea hii leo Haji Manara? Tunahitaji comment yako hapo chini na sisi tutaisoma.